Wahubiri wengi tunahubiri kwa mafumbo. Wahubiri wengi tunahubiri kwa mafumbo. Kuhubiri kwa mafumbo maana yake nini? Huwa kuna misamiati au misemo ambayo wahubiri tunayatumia. Yanaonekana hiyo misemo kueleweka katika masikio ya watu, lakini wanakuwa hawajui lengo la hiyo misamiati ni nini. Wahubiri tunahubiri hivi kwa mafumbo. Naomba unielewe hapa. Mfano, ukisoma kitabu cha Waebrania, neno la Mungu, tusichukulie mfano wa andiko hili uone namna ambavyo wachungaji tunavyohubiri kwa mafumbo. Mfano, tukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14. Ebrania 12:14 anasema hivi: jitahidini kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo hapa tunakuja kupata moja kwa moja picha kwamba neno la Mungu linatuomba tuwe watakatifu. Kwa hiyo ili umuone Mungu unahitaji kuwa mtakatifu. Kwa hiyo mhubiri anaweza kusema haya maneno, ukachukua lisali zima, masaa mawili, dakika 30, unasema hivyo, tuwe watakatifu watu wa Mungu. Lazima tuwe watakatifu, tuishi maisha ya utakatifu ili tumpendeze Mungu, tuishi maisha matakatifu ili tuende mbinguni. Yes, hayo maneno yanaeleweka na watu wanajua unawaambia wewe watakatifu, lakini nikuambie ni kwamba mpaka hapo bado unaongea fumbo, hilo bado ni fumbo. Kuna Wakristo ambapo hasa Wakristo na kanisa la siku hizi ambazo shetani ameingia ndani ya kanisa, mazingira, mitandao, teknolojia nayo pia imeaffect kanisa kiwango kikubwa. Unapoishia kusema hapo, sio kila mtu atakuelewa lengo la utakatifu ama afanye nini sasa ili awe mtakatifu. Hilo ni jambo lingine. Atasikia maneno yako kama wimbo, lakini hatajua hilo neno la Mungu linakusudia kumchange sehemu gani. Kwa hiyo kitu ambacho wachungaji, ili tutoe mafumbo kwa lugha hiyo, lazima uje umwambie mtu hivi, kwa hayo jamii inayokuzunguka hiyo sasa, wewe kama mchungaji, kwa jamii ambayo inakuzunguka, kwa Wakristo ambao wewe unawachunga, fanya kama alivyofanya Paulo. Alipoona makosa katika kanisa la Korinto, akaona kosa fulani, aliwaambia, akawaonya na kosa lao. Alipoona kosa katika kanisa la Efeso, Paulo akawaonya wa Efeso na lile kosa lao. Alipoona kosa katika hata Mungu alipoona obaya katika kanisa la Philadelphia, akawa specific, akawaambia kosa lao kama wao. Kwa hiyo na wewe mchungaji sasa, unaposema kama vitu hivi, tuweni watakatifu, unajua kanisa unalolichunga kuna kosa gani linalofanya, kuna tabia gani ambayo unaiona kwa Wakristo ndani ya kanisa hilo. Sema, sema tuweni watakatifu, sema tuache tabia hii. Kama inafanywa hapo, kanisa la hapa, kanisa linaloliangalia, kanisa la eneo fulani, jamani, kuna tabia hii inafanywa. Hii tabia hata kama tunaifanya wengi, lakini haimpendezi Mungu. Tunavaa masuruali, hayampendezi Mungu. Tunavaa minywele nywele, haimpendezi. Anza kusema vitu ambavyo vinawaondoa watu katika utakatifu, hasa eneo unalolichunga au ndani ya kanisa, matendo unayoyaona yanafanyiwa au yanafanywa au yanatendwa ndani ya eneo unalochunga. Huko ndio kuondoa ufumbo, kwa sababu utaendelea kuambia watu tuwe watakatifu, tuwe watakatifu. Mtu anaelewa hivyo, lakini wakati mwingine asijui masuruali anayoyavaa yeye kama mwanamke kama ni makosa. Kwa hiyo lazima umwambie ili abadilike, useme hivyo na ajue. Sasa wachungaji tunabaki wakati mwingine kuongea maneno ya Mungu pra pra pra, yani just kuyaongea. Tunashindwa kudirect watu kila ambacho Mungu angetamani awaone wakiwa. Tunashindwa kuongea moja kwa moja vile ambavyo tungetaka watu wawe. Na hii sio kwamba ni madhaifu yetu, lakini pia sababu kubwa inakuwa kwamba hata sisi wachungaji pia tunajikuta na sisi tupo katika hayo matatizo. Wakati mwingine kosa ambalo unalifanya wewe mchungaji, hauwezi kupata ujasiri wa kuambia waumini kwamba kufanya hivi ni makosa, wakati wewe una madhaifu katika hilo. Wakati mwingine madhaifu ambayo wake zetu sisi wachungaji wanayaonyesha mbele za watu, Tunaposimama tunashindwa, tunakosa ule ujasiri wa kusimama mbele ya watu na kusema haya ni maovu, haya hayampendezi Mungu, sio mazuri, kwa sababu wake zetu wanayafanya. Sasa tunashindwa kuwa vielelezo, ama sio wake, aidha watoto wetu wa kiume au wa kike. Sasa inakuwa mahubiri au neno la Mungu madhabahuni inakuwa kama kitu cha kusema sema, lakini haiwi tena ujumbe unaokwenda kubadilisha mioyo ya watu. Ndio maana neno la Mungu limebaki hivyo kama fumbo, ila wengi hawajui tena kama tunaongea maneno ya Mungu au neno la Mungu kama fumbo. Tunafikiri tunavyoelewa tumeelewa, lakini tunaelewa ila tubadiliki. Kwa sababu gani? Tunabaki tunaongea katika ujumla. Ndio maana hakuna kubadilika. Watu tunahubiri kila siku Jumapili, siku za Bible study, siku za intercession, siku za maombezi, watu hawabadiliki, wako vile vile. Maisha ya Mkristo aliyeokoka miaka 5 inabaki vile vile alivyookoka, yuko vile vile. Sababu ni hivyo, tumeanza kuongea neno la Mungu katika hali ya ukawaida, lakini hatuliongei ili likutane na ovu la mtu aweze kubadilika. Ni jambo la kawaida sana, ni jambo la kawaida sana. Na wakati mwingine mwanadamu anafika mahala anajisikia kama kuumia. Anaumia wapi? Pale ambapo anajitahidi kufanya mambo, anafanya jambo mwanadamu anafanya jambo, anajisikia yeye anachokifanya ni kizuri, anajisikia anachokifanya kina viwango. Lakini sasa anapoweka sikio kupata feedback, kutaka kuupata mrejesho, watu wanamchukuliaje, watu wanapokeaje anachokifanya. Wakati mwingine anaposikia watu wanamsema vibaya ama watu hawajapokea vizuri kile anachokifanya, walio wengi wao wanafika mahala wanaumia, na wengine wanakata tamaa na tamani aache. Lakini kitu ambacho nachoweza kushauri leo kanisa, wewe unanisikia hapa na wewe unanisikia kupitia mitandao ya kijamii, ni kwamba uelewe hivi, jambo moja linaweza kufanywa na watu wawili. Jambo hilo moja likafanywa na watu wawili. Hilo jambo ukalifanya wewe hapa tulipo, ukalifanya jambo hilo moja. Jambo hilo hilo unalolifanya wewe likafanywa na mtu mwingine wa mbali. Usishangae pamoja na kwamba unafanya wewe jambo hilo hilo, hawa ulionao ambao ulifikiri kwamba watakuwa wa kwanza kukupa support, kukuunga mkono, kusifia kile unachokifanya, cha kwako watakiona cha kawaida sana tena sana tena sana. Lakini sasa watakaposikia kilichofanywa na yule wa mbali, sio wewe ambao amekuzoea, kile watakiona ndicho cha maana. Yule ndiye atakaonekana anajua, yule ambaye ndiye atakaonekana mbunifu, yule ndiye atakaonekana yuko smart kufanya vile. Sasa ukija kukompea, wakati mwingine wewe uliopo karibu unafanya vizuri kuliko hata yule wa mbali. Ndio maana Yesu Kristo alisema kwamba nabii ana heshima isipokuwa kwa wale wa nyumbani kwake. Kwa hiyo watu wa nyumbani kwako wakikosa kuheshimu unachokifanya, hauna sababu yoyote ya kurudi nyuma. Alikataliwa Israeli na Waisraeli wa kwake, mpaka akaenda sasa kwa mataifa, akasema basi jiwe walilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe, yeye Yesu Kristo ni jiwe. Wanasheria, wasomi wa kwao walimkataa. Akasema pamoja kwamba mmekataa, utukufu wako uliendelea kuonekana, kwa sababu hakuacha kufanya kilichomleta Yesu Kristo eti kwa sababu ndugu zake wamemkataa. Na hicho ndicho ninachoweza nao pia Mkristo mtumishi unayenisikiliza hapa ulipo na wewe unanisikia kupitia mitandao ya kijamii, kwamba yawezekana ipo huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, labda ni kufundisha, labda ni kuhubiri, labda ni kuimba, ni maombezi, chochote ulicho nacho. Usitarajie sana hapa kanisani kila mtu akupe hongera, kwamba umetoka pale, umetoka kuimba, unashuka madhabahuni, kila mtu, umeimba vizuri, umeimba vizuri. Ama umetoka kufundisha au kuhubiri, ulipotoka madhabahuni unataraji kila mtu akwambie umehubiri vizuri, umehubiri vizuri. Usitarajie hivyo. Hata kama hautapewa hongera na yeyote hapa, hiyo isiwe sababu yoyote ya kufanya ushindwe kuendelea mbele. Kwa maana hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Unakataa uliye naye, unakwenda kupenda aliyopo mbali.
Na kuoa hivyo hivyo tumeona hata vijana wetu. Anaweza kuwa anaimba kwaya hapa na wadada wengine hapa wengi, kama hivyo unavyoona wadada wako hapa wengi, wakaka wako hapo wengi. Lakini usishangae mkaka aliyopo hapo anatoka hapo anaenda kuoa state nyingine ya mbali, ndo ameona wazuri. Na huko alikwenda kuoa na wenyewe wa huko anatoka huko anakuja kuchukua hapa hapa. Sasa ndio jiulize, sasa wapi ndo kuna wazuri na wapi ndo kuna wabaya? Maisha ndivyo yalivyo. Maisha ndivyo yalivyo. Mara nyingi mwanadamu kile kitu alichonacho ama alicho na uwezo nacho kirahisi, anachoweza kukipata kwa urahisi, huwa hakinaga thamani kubwa kama kile ambacho anakipata kwa kustruggle ama kwa kuhangaika, kwa kutaabika. Always unachokipata kwa kutaabika ndicho ambacho kinakuwa kama kina thamani kubwa kuliko unachoweza kukipata kirahisi. Unaona hata mavazi tulionayo, hata magari tulionayo, unaona ya gari ni lile lile. Kila mtu anatamani awe na gari la pesa kubwa. Kwa sababu gani? Ndio kama unaloweza ili ulipate ustragu, uhangaike, na ukilipata ile ndio unaona gari kabisa, hata kama halina mambo ya ajabu. Hivyo ndivyo tulivyo wanadamu. Usirudi nyuma kwa sababu watu wameshindwa kukupa support. Wako watu wengi wanafanya mambo ya kawaida, ila kwa sababu ni wambali tu, sio ndugu zako au ndugu zao, wanawapa thamani, na ndugu zao wanapofanya vile vile hawajali.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.